Leo tarehe 21 mwezi wa 12 kushiriki nasi katika upashaji wa habari kati ya chama na wanachama kwa kazi za chama ndani ya chama na kazi za chama nje ya chama, kwa maana kwa umma. Na ningefurahi sana kama tungepeana masikio ili tuweze kuwa na utulivu mzuri kufanya kazi yetu kwa muda mfupi, alafu muweze kuendelea na majukumu mengine. Jambo la pili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kipekee kwa namna ambavyo ametulinda na kutuepusha na majanga mengi ambayo dunia imeendelea kukumbwa, lakini sisi kama taifa tumepata nafasi ya kupita kwenye changamoto kubwa ya ndugu zetu wa wilaya ya Hanang' mkoani Manyara, ni kwa uongozi madhubuti chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama, kwa upendo wa taifa letu usiobagua dini wala kabila, kwa umoja wa taifa letu kuzingatia mambo ya uvyama pale ambapo kuna mambo ya kitaifa. Hatimaye ndugu zetu wa Hanang' na vijiji vyake wamepata faraja, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunaendelea kuombea azidi kuwalinda, kuwapigania, kuwatetea, hatimaye waweze kufika kwenye kile ambacho Mungu alikikusudia, kwa maana ya faraja ambayo haiwezi kutolewa na mwanadamu. Lakini jambo muhimu leo ambalo limefanya chama tuwaite, chama kinaanzisha utaratibu na utamaduni wa kutoa ripoti ya kila robo ya mwaka juu ya utendaji na utekelezaji wa ilani ya chama chetu unaotokana na bajeti za kimwaka, unaotokana na maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama na ziara za watendaji wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia unaotokana na mahitaji ya wakati kwa wananchi husika. Kwa leo ningetamani sana kwanza muwe tafu kidogo wanahabari, yaani natamani kuona wanahabari wakihoji maswali mazito juu ya mustakabali wa nchi yao, juu ya mustakabali wa chama chao, lakini pia mkipokea taarifa sahihi kutoka kwenye chanzo sahihi, kuhabarisha Watanzania juu ya nini Chama cha Mapinduzi kinafanya katika utekelezaji wa ilani, katika mpango wa kibajeti 2023/24, lakini zaidi ya yote katika mahitaji ya wananchi kwa wakati husika. Kwa kifupi ni kwamba tunaanzisha utamaduni huu, kila robo ya mwaka tunakaa tunajadiliana, na imani kwa mazingira niliyoona leo tutatafuta namna ya kuwa na sehemu pana zaidi, na nyinyi tutawapa nafasi pia kuwapa wanachama na wananchi wanataka kukioji nini Chama cha Mapinduzi, ili wananchi wapate majibu sahihi kwa wakati sahihi. Baada ya kusema hayo, ningetamani sasa nianze. Tumefanya ziara katika kipindi kama chama kwa ngazi tofauti, mojawapo ofisi ya makamu wetu mwenyekiti wa chama Comrade Abraham Kinana, naibu katibu mkuu wetu, wakuu wa idara organization, mkuu wa idara wa Suki na mimi pia. Lakini pia kuna maelekezo ambayo chama kilitoa kwa watendaji wa serikali, utekelezaji wake na hatua zilizofikiwa. Lakini mwisho nitawapa nafasi nyinyi wanahabari kuweza kuuliza maswali. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama amefanya ziara katika maeneo mengi, amesisitiza habari ya umoja wa chama chetu, amesisitiza habari ya watendaji kusikiliza na kutatua kero za wananchi, lakini pia amewakumbusha Watanzania ya kwamba kupitia kipindi hiki ambapo serikali imepeleka mswada bungeni wa mabadiliko Ya sheria, na sasa Bunge limetoa tangazo la kuwaruhusu wananchi wote wa kabila, wa dini, wa umri na nafasi mbalimbali kushiriki katika kutoa mapendekezo. Wanataka sheria hizi zinazohusu mambo kadha wa kadha, ikiwemo mambo ya uchaguzi, tume ya uchaguzi, vyama vya siasa, nini Watanzania wanataka, sheria ipi wanaipendekeza iwe. Na katika jambo hili chama kupitia makamu mwenyekiti wetu tumeweka mkazo kwamba hiki ni kipindi cha kutoa maoni. Kwa tafasiri nyingine, chama kinatoa rai kwa wananchi wote wa Tanzania washiriki kikamilifu katika kutoa maoni kwa tangazo la Bunge, ili mapendekezo haya ya huu mswada yatakapofika kutengenezwa sheria, wananchi wote wao wamehusishwa na wameshiriki. Sambamba na hilo, organization wamefanya ziara katika swala zima la kuimarisha chama, na mkuu wetu wa idara ya organization Comrade Gapu ametoa msisitizo ya kwamba viongozi na wanachama washiriki kikamilifu katika vikao vilivyowekwa kikatiba. Maanake rai yetu tunatoa kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya mashina ya kwamba tuendeleze mwendelezo wa kufanya vikao ili mambo yetu yote ambayo yanahusu kufanya maamuzi ya pamoja yaweze kufanyika, lakini pia viongozi washiriki katika vikao hivyo na hatimaye tuweze kupata matokeo mazuri ya kuimarika kwa chama chetu. Lakini sambamba na hivyo, chama kinatoa rai ya kwamba wako watu wana shauku, na tunakwenda sasa hivi 2024 2025, wana shauku ya kutaka majimbo, wana shauku ya kutaka udiwani. Chama kinasema bado tunao madiwani wa Chama cha Mapinduzi, bado tunao wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Ni maelekezo ya chama ya kwamba chokochoko zote zinazofanywa ziachwe, tuwape nafasi wabunge wafanye kazi zao. Na katika hili mimi napenda kutoa mfano. Mimi niligombea Kigamboni 2020 nikashindwa kwenye kura za maoni, akateuliwa mgombea wa chama akapeperusha bendera na kanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka leo hii ninavyoongea sio kanyaga Kigamboni. Kwa nini nimemwacha mbunge wa Chama cha Mapinduzi afanye kazi yake? Kwa kama kuna mtu alishawahi kugombea au ana ndoto ya ubunge au diwani, chama kinawatambua wabunge waliopo ni wabunge halali, tuwape nafasi ya kutimiza majukumu yao. Habari ya kupita pita harambee, mchango, wewe ndio mwenyewe tunakutegemea, kundi hili limekuanzisha kwenye WhatsApp nini, tunawanyima utulivu wa bunge wetu kufanya shughuli zao za kibunge. Wakati tutakapofika, chama kitatoa utaratibu na wanachama wote wanajua, na hatimaye tutaingia kwenye mchakato. Kama unataka jimbo utajionyesha, kama unataka diwani utajionyesha. Lakini kwa sasa tungetamani tuheshimu taratibu zetu za kichama, tuwaheshimu viongozi wetu ambao wameshinda na kupewa ridhaa ya kuongoza, lakini pia tuwape ushirikiano watimize, kwa sababu kumyumbisha mbunge au diwani unayumbisha utekelezaji wa ilani, kwa sababu yeye analo jukumu la kufanya kwa mujibu wa taratibu zetu, si tu za chama bali za nchi. Lakini sambamba na hivyo, tumekuwa na ziara na ugeni kutoka katika vyama mbalimbali kwa mafanikio makubwa sana ya idara yetu ya SUKI chini ya Comrade Rabia. Kazi nzuri ya uimarishaji wa chama chetu ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa bara letu la Afrika tumeshuhudia amekuja katibu mkuu mkongwe, chama kikubwa rafiki na CCM, lakini imeshuhudia viongozi wa nchi mbalimbali ikiwemo na China wakifika mahala hapa. Kwa pia tungetamani kuwajulisha wananchi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba chama chetu kinaendelea kuimarisha mahusiano ya kimataifa katika nyanja ya mashirikiano kati ya CCM na vyama rafiki Nje ya bara la Afrika na ndani ya bara la Afrika. Pamoja na hayo yote, mnakumbuka halmashauri kuu iliketi ikalizia majina ya wagombea kwa mwenyekiti katika mkoa wa Arusha, Mbeya na Mwanza, na kule kwa ndugu zetu Zanzibar katika wilaya, na uchaguzi umefanyika vizuri. Chama kingepata kutumia fursa hii kuwapongeza viongozi wote wale walioshinda na kuwatakia heri katika utendaji wao wa kazi. Lakini la pili, chama chetu hakuna kushindwa. Wale ambao hawakupata nafasi ya kuchaguliwa wajua kwamba wao ni hazina. Tunawasihi watumie fursa hii kushirikiana na viongozi waliochaguliwa wakiwa aidha ni sehemu ya wanachama walioaminika na kupitishwa na vikao na hatimaye majina yao yakapelekwa kwenda kupigiwa kura. Wajua imani hiyo waliopewa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, imani hiyo waliopewa na kamati kuu, imani hiyo walizopewa na kamati za siasa za wilaya na mikoa, wailinde kwa kukilinda na kukipigania na kukitetea chama chao, si kwa sababu wamekosa nafasi wabadilike, bali ndio waongeze mapenzi ya kuonyesha kwamba motive yao ilikuwa sio uongozi, bali ni kujenga mawazo chanya kwa ajili ya kusukuma maendeleo ya chama chetu. Sambamba na hilo, idara yetu ya itikadi, uenezi na mafunzo tulifanya ziara katika mikoa mitano. Fanya ziara Mara, fanya ziara Simiyu, kafanya ziara Mwanza, Geita na hatimaye Kagera. Chukua fursa hii kwanza kuwashukuru sana wanahabari ambao tuliambatana pamoja kwa kufanya kazi nzuri na kubwa, lakini pia kuwapa mrejesho. Tulitoa maelekezo kadha ikiwemo na mji wa Dodoma, na moja ya jambo tulilokuta Dodoma lililotokana na kero kubwa ya migogoro ya ardhi na upatikanaji wa maji wa asilimia 51, tukaielekeza wizara hasa ya ardhi, nyumba na makazi chini ya Comrade Jerry Silaa, na tukampa muda wa kuhakikisha kwamba anapambana kutatua kero na changamoto katika hilo eneo la Dodoma. Ninao furaha kuambia kwamba wizara yetu ilianzisha utamaduni wa kuwa na kliniki za ardhi, na utamaduni huo umeanzia Dodoma, na hivi ninavyoongea zaidi ya wananchi 41,000 walipewa hati. Haya kwetu ni mafanikio makubwa sana na ni fahari kwa chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kwa waziri anayejituma kutatua kero kwa wananchi. Lakini sambamba na hilo, kliniki hizo zimeendelea sasa, zimepanuka, zinafanyika karibia katika kila nchi. Na katika upande wa bara, Mheshimiwa Jerry Silaa tayari ameshatembelea mikoa 26, 25 kati ya 26. Ameshachanja zaidi ya kilomita 22,000, na lengo ni kwenda kutatua migogoro ya ardhi. Na Dar es Salaam tu hii ameshasikiliza wananchi wasiopungua 7,650, lakini takriban ya hati zilizotoka za kidijitali hati 5,000. Kwa hiyo sisi tunaona ni nia njema na dhamira njema, si tu ya kutekeleza ahadi za Chama cha Mapinduzi, lakini ya kufanya kazi kwa ajili ya kumwondolea machungu na maumivu mwananchi Tanzania ambaye sio lazima awe na chama, bali ni haki yake ya msingi ya kuhudumiwa, kwa sababu yuko ndani ya nchi yetu na sheria inataka waziri afanye hivyo. Chama kimemwagiza na waziri wetu anaendelea na shughuli hiyo ya kuhakikisha kwamba wanatafuta jibu la kudumu la migogoro ya ardhi, kwamba pamoja na jitihada hizi za kuhangaika kupambana na migogoro, kutatua changamoto, kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida anapata haki yake, lakini chama kinataka kuona tunapata mwarobaini kwa migogoro hii ya ardhi, ili watu wasiishi tena kwenye nyumba zao akiwa hajui kesho nini kitatokea, ili maeneo ya wazi yasiendelee kuvamiwa na kubadilishwa matumizi, ili mipango isiendelee kubadilika usiku na mchana kwa utashi tu wa mtu. Na wizara imefanya kazi nzuri na tayari wameshatengeneza mpango moja, habari ya sera ya ardhi wanakwenda kuiboresha zaidi, lakini cha pili, matumizi ya TEHAMA kuhakikisha kwamba yanakuwa na mchango chanya kwenye kuwakamata na kuwabaini watu wanataka kubadilisha nyaraka za watu, Lakini wakati huo huo ameshachukua hatua ya kuwasimamisha kazi wafanyakazi 13 ambao walikuwa ni sehemu na waliobainika kwamba wanashiriki kuzalisha migogoro na kuwakandamiza wananchi, hasa wanyonge na maskini ambao hawana pesa ya kutoa rushwa ili waweze kupata haki zao. Lakini sambamba na hilo, tulipokuwa Kagera tuliona ya kwamba kuna changamoto kubwa sana ya stendi, changamoto kubwa sana ya mto Kanoni, changamoto kubwa sana ya swala zima la soko. Tayari mnamo tarehe 15 mwezi huu waziri wa TAMISEMI amekwenda Kagera na wamesaini mkataba, na ule mkataba ni wa miradi ya miji 15 ikiwemo na mji wa Kagera. Naamini kwa utendaji kazi wake mzuri na kwa bidii kubwa anayoifanya ya kwamba miradi hii itachochea maendeleo na kuondoa si tu mgogoro ulioko pale Bukoba mjini kati ya stendi, soko na swala la mto, lakini hata kwa ndugu zangu walioko pale Bunda ambao tulipita tukaona kuna changamoto ya stendi, lakini pale Bariadi pia tulipopita Simiyu kuona kuna changamoto hiyo. Mambo haya sasa yamepatiwa mwarobaini, na niwaombe wananchi waendelee kuwa na imani na serikali yao chini ya Dr. Samia ya kwamba haya yote yanakwenda kufanyiwa kazi, si kwa maneno na ahadi. Mliokuwa Geita, Kagera na sisi mliona, na nyie pia waandishi wa habari mmeona namna ambavyo waziri ameisimamia, na chama kilimpa miezi 3 ya kuhakikisha kwamba ameenda Kagera. Mheshimiwa Mchengerwa ameenda kabla ya kufika miezi 3, maana ameenda ndani ya miezi 2 na tayari mkataba umeshasainiwa na wakandarasi wameingia kazini. Sambamba na hilo, tulipata taarifa ya kwamba pale swala zima la bandari yetu ya Kemondo na pale Bukoba changamoto zilizokuwepo, ni taarifa kwamba ujenzi unaendelea zaidi ya 44% ya bandari yetu, kwa sababu iko bandari ya mizigo na iko bandari pia ya kubeba wananchi wanaokuja katika mji wa Mwanza na wanaokwenda katika maeneo mengine ya nchi jirani ya Uganda. Kwa hiyo kazi inaendelea vizuri, lakini tulifika Geita tukaona pale msikiti tuliotembelea kwa ndugu zetu Waislamu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu na rais wetu ahadi yake iko pale pale, tukawa tunasubiri habari ya mvua, alafu baada ya pale ataenda kupeleka nguvu kazi na ujenzi utaanza. Lakini tulifika pale Bwanga kulikuwa na changamoto ya mambo ya msitu, tukakuta kuna changamoto ya maji, na tulienda Katoro pia tukakuta changamoto ya maji pamoja na Buseresere. Ni wataarifu wananchi wote wa maeneo ya mkoa wa Geita ya kwamba tayari Mheshimiwa Rais wetu ameshatoa fedha zaidi ya bilioni 6 na tayari bilioni zaidi ya 5 zimeshalipwa kwa mkandarasi, na ujenzi wa mradi wa maji Katoro pamoja na Geita wenye uwezo wa kubeba kaya zaidi ya 68,000 umefikia 98%. Na hivi tunapoongea kuna baadhi ya maeneo tayari maji yameanza kutoka. Kwa hiyo tulioko kwenye ziara mtakumbuka pale Katoro wananchi walipopiga kelele na kwa sauti juu ya kero ya maji, na sasa mkiwauliza wananchi watakwambia tayari maji wameanza kuyaona, na mimi tayari waziri wa OSS wameshatumia clip za kuonyesha namna ambavyo mabomba yanaendelea kutandazwa na maji yanavyoanza kutiririka, na kabla ya Krismasi na mwaka mpya wananchi watakuwa wameshapata maji na kuhakikisha wanaendelea maisha yao ya kawaida. Ndugu zangu wananchi wa habari, yako mambo ya barabara, iko barabara ya kutoka Kahama kuja Geita mjini, tayari mkandarasi ameshapatikana, waziri wetu Bashungwa amesha saini contract na hivi tunapoongea mkandarasi yuko site. Lakini liko daraja la Msukuma au Sukuma Bridge, tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa bilioni 14 na inaenda kuunganisha karibia urefu wa kilomita 2.8 za barabara. Lakini pale Mwanza, kama mtakumbuka vizuri, tulikuwa na changamoto ya airport kujengwa upya, tayari Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha na mwezi wa pili 2024 wanaenda kusaini mkataba, na ndani ya mwaka 2024 airport yetu ya Mwanza itaanza kufanya kazi. Airport yetu ya Mwanza makusudio ni kuifanya kuwa ni airport ya kimataifa, ya kwamba hata mtu anaweza akatua Mwanza kutoka nchi yoyote ile na akafanya shughuli zake. Na wanahabari ni wataarifu tu, Comrade Makalla mkuu wetu wa mkoa, kama alivyofanya Said Mtanda, kama alivyofanya mkuu wa mkoa wa Geita, kama alivyofanya ndugu yangu wa Kagera, wameongeza pia wigo wa kusikiliza kero za wananchi na kuhakikisha wanatatua, kwa sababu ndio maagizo ya chama pia kwamba lazima kero zisikilizwe na watu wapatiwe ufumbuzi wa changamoto zao. Mwanza tulitoa maelekezo ya kukuza utalii. Mwanza tulitoa maelekezo ya kuongeza tija ya upande wa uvuvi. Lakini Mwanza tulitoa maelekezo mengi pia ya kuhakikisha kwamba mji ule unaongezewa barabara. Nichukue fursa hii kwa taarifa ya kwamba tayari mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Magasu ameshakutana na wenye viwanda vya samaki, lakini pia ameshatembelea uwanja wetu na kujua sababu kwa nini watu wanatumia uwanja wa Nairobi kusafisha samaki na wanatumia uwanja wa Kampala kusafisha samaki, lakini samaki wanatoka Tanzania tena Mwanza. Yakabainika mambo yaliyobainika, na hivi tunapoongea tayari timu ya wizara inayodili na mambo ya atomi wanaenda kupunguza gharama na kuwawezesha wananchi watumie uwanja wetu wa Mwanza kusafirisha samaki. Sambamba na hilo, wanaenda kujenga jokofu kubwa pale airport ili kuhakikisha kwamba samaki wote wanaopatikana Mwanza wanatokea Mwanza pale pale kwenda nchi za mbali na kukuza uchumi wa pale. Wamefanya mikutano inaendelea kwenye upande wa kukuza utalii na kufanya mambo mengine. Ndugu zangu, daraja la Shigongo au JPM Bridge linaendelea vizuri na hatua zimepigwa kubwa sana. Lakini pia kama mtakumbuka, tulipofika pale Simiyu tulikutana na changamoto ya kilimo cha pamba. Soko la dunia baada ya kuyumba, kuna maelekezo yalitoka. Nitumie fursa hii ya kwamba tayari wizara imeshapata fedha kwa ajili ya kujenga kiwanda kikubwa ili pamba hii itumike ndani ya nchi yetu, tusafishe kama malighafi, tusafishe kama bidhaa inayokwenda moja kwa moja kufanya kazi, ili na sisi tuwe wateja kwa pamba yetu wenyewe. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais ametafuta fedha zaidi ya bilioni 1 ambao zaidi ya trilioni kadhaa kwenye upande wa pesa za Kitanzania, ambao pia itaingizwa kwenye upande wa kilimo na kuongeza tija. Yako mambo makubwa mawili ambayo naomba kuongezea kwenye upande wa Wizara ya Kilimo. La kwanza, kwa mara ya kwanza taifa letu limeanzisha mradi au tumeanzisha soko la mnada la chai. Ni faraja kubwa sana na mafanikio makubwa sana kwa wakulima wa chai Tanzania. Na soko hilo sasa limefanya bei ya chai kuanza kupanda. Lakini chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia amewezesha pia kwa jitihada na mazingira bora zaidi kufanya swala la tumbaku kutoka kwenye tani 66,000 kwenda mpaka kwenye tani 122,000, ongezeko la zaidi ya 100% la uzalishaji wa tumbaku. Lakini sambamba na hilo, na bei ya tumbaku nayo imepanda. Kwa haya ni mafanikio makubwa ambayo chama chetu kinajivunia katika maeneo machache tu ambayo leo tumesema tuanze kusema nayo katika utekelezaji wa ilani, lakini katika utendaji kazi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, taarifa ipo kubwa, yako mambo mengi kedo akede, nisingependa kusema sana sababu unajua hapa mlipo habari ziko nyingi sana, pia unashindwa upeleke hivi, upeleke ya mabadiliko ya sheria, upeleke ya ziara zinazokwenda kuibua kero na kutatua changamoto za wananchi, upeleke ya kilimo na miradi yake mikubwa, utaamua mwenyewe, upeleke ya utatuzi wa migogoro ya ardhi, upeleke kasi ya wizara yetu ya maji ya kuhakikisha maji yanapatikana kwa wakati kwa wananchi. Hiyo tumekuachia wewe mwanahabari uchague unataka kutoka na engo gani. Lakini sambamba na hiyo, katika engo zenu zote niwaombe msisahau engo moja, wasi wananchi washiriki katika kutoa maoni juu ya dira ya taifa letu. Mwenyekiti wetu wa chama ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua na kutoa fursa kwa Watanzania wote. Wanataka Tanzania ya namna gani? Wanataka mambo gani yapewe kipaumbele katika nchi yao? Na jambo hili halihusu chama chochote, sio swala la CCM, sio swala la vyama vingine rafiki, ni swala la Watanzania wote, wataalamu, maprofesa, wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wavuvi, wasomi, vijana wa vyuo vikuu, wamachinga, mama ntilie, bodaboda, mafundi wa ujenzi, mafundi wa gereji, kila mwananchi. Dr. Samia mwenyekiti wetu wa chama anakusii Ushiriki katika kutoa maoni. Unataka dira ya nchi yetu, vision ya taifa letu, maono ya taifa letu, unataka taifa la namna gani? Kwa tumepewa uwanja mkuu, na mimi ningetamani kutumia fursa hii kuwaomba Watanzania tusisubiri mambo yaende vibaya tuseme ya kwamba viongozi wanakosea. Tushiriki sasa katika kutengeneza dira yetu, kama ambavyo tumesema kwenye upande wa sheria, miswada iliyopelekwa bungeni. Tushiriki sasa kutoa maoni kwa utaratibu wa kibunge, ili mambo yakienda vizuri ufurahi ya kwamba wewe ni sehemu ya hayo mambo mazuri, lakini pia yakienda vibaya useme na wewe ulikuwepo na ukashiriki. Usianze kukana na kurusha mikono na kunyoshea watu vidole, fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, kumbe na wewe una nafasi ya kushiriki. Baada ya kusema hayo, ningefurahi kwa awamu hii niruhusu maswali katika haya mambo niliweza kuyasema, alafu baada ya hapo tutaenda kwenye awamu inayofuata na mwishoni nazo salamu kwa Watanzania juu ya kule tunakoelekea kwenda.